Ndugu mtazamaji wa Laxy TV, mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko, ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Kama ilivyokuwa kawaida, leo tumekita kambi katika maeneo ya Tabata Segerea, kituo kinaitwa kwa Bibi, na hapa tupo katika uwanja wa Toto Tundu, sehemu ambayo wanafanya mazoezi Academy ya Wakala Msomi. Academy ya Wakala Msomi ni miongoni mwa academy bora ambazo zinatoa sana wachezaji. Nadhani unamfahamu Tei Wanyama ambaye anacheza katika klabu ya Biashara United. Waliwahi kupita pia kina Shabani Ada, lakini pia yupo John Misheto na wachezaji wengine wengi ambao wanaendelea kutengenezwa katika academy hii chini ya Mwalimu Lamek Allen Haule pamoja na Francis Nkanu kama sikosei, lakini pia kuna Sebastian Nkoma na kina Chalamila. Leo niko na Mwalimu Haule, heshima yako.
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kwanza hongera kwa kuweza kuwa na vijana.
Asante asante, tupo na tunaendelea.
Unadhani tumekuwa tukiona timu zetu za taifa hazifanyi vizuri, hususan timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa upande wako sasa kama mwalimu, ni kitu gani kifanyike hasa kwa upande wenu nyinyi ambao mnaendesha kliniki ya vijana ili tuweze kupata timu za taifa bora?
Kwa upande wangu hapo umeniuliza kuhusu kutoa maoni. Maoni ni kwamba timu ya taifa ni timu ya watu wote, ni timu ya taifa. Ukisema timu ya taifa ina maana timu ya taifa zima. Kwa maana hiyo, ukiwa na maana hiyo, taifa zima inabidi lihusike kuandaa timu ya taifa. Kwa maana hiyo, walimu ambao wapo kwa ajili ya timu ya taifa wanatakiwa kuzunguka Tanzania nzima kuangalia vipaji. Na vipaji vipo Tanzania, vipaji vipo vingi na vinafanya vizuri. Shida ni kwamba nayoona mimi, sidhani kama ni shida au la, lakini naona kama watu wanaoandaliwa kwa ajili ya timu ya taifa wanatoka kama ukanda mmoja, lakini taifa lingezunguka kutafuta hivyo vipaji vingekuwa vinaonekana.
Tumeona katika ligi kuu ya Tanzania NBC wachezaji 12 wa kigeni wameruhusiwa kuanza katika mchezo mmoja. Wewe kama mwalimu ambaye unaandaa wachezaji hususan wengi wao ni wa Kitanzania, inakupa wakati gani mgumu katika kuwajenga kisaikolojia wachezaji ili waendelee kucheza ili baadaye waje wacheze ligi kuu ya Tanzania?
Ile inaweza kawa 50 kwa 50. Unaweza kasema nzuri nusu, sio nzuri nusu, kwa sababu unapoweka wachezaji wa nje 12 wote first 11 wote wanaweza kacheza, ina maana kwamba unawapa shida wa Tanzania wazawa. Lakini ingekuwa kama 50-50, tungesema tungeweka kanuni kwamba wachezaji wa nje wanaweza kacheza 6, wa ndani wakacheza 5. Naona kwa timu ya taifa kungekuwa kuna afya zaidi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wanaoandaa timu ya taifa sasa hivi wanaochukuliwa kwenye timu ya taifa wanatoka kwenye Simba, Yanga na Azam na kwingineko kidogo. Sasa angalia Simba na Yanga first 11 yao inatoka wapi? First 11 yao ya Simba na Yanga inatoka kwa wachezaji wa nje. Sasa tunapataje taifa ambao tunapataje wachezaji wazuri kutoka kwenye taifa letu wakati vile vikosi ambavyo tunavijua sisi haviandai wachezaji wa taifa? Tunaangalia, tunajifunza kutoka kwa nchi ya Misri. Timu ya taifa ya nchi ya Misri inaundwa na timu inaitwa Al Hilal na I think nadhani hivyo. Al Hilal, wachezaji wengi wa Al Hilal na Zamalek ndio wanaunda timu ya taifa. Kwa maana hiyo pale kucheza mchezaji wa kigeni sidhani kama wanafika wanne kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana hiyo wale wenzetu wako vizuri, wanavyoandaa timu yao ya taifa wanaangalia zile timu. Sasa je, timu zile zingekuwa hazifevi sana wachezaji wa ndani, unadhani ingekuwaje timu lao ya taifa? Haingekuwa nzuri sana. Sasa kwa sababu wana hiyo program kwamba timu ya taifa inaandaliwa kutokana na timu za ndani na zile kubwa ambazo zinaaminika na watu. Kwa maana hiyo ndio wanapata timu ya taifa nzuri. Kwa maana hata sisi tungekuwa tuna program hiyo ingekuwa vizuri zaidi kwa mimi hapa. Lakini kama taifa limeamua tuende hivyo, basi tutaenda, iko siku tutakaa sawa.
We kama mwalimu ambaye unaandaa wachezaji ili siku moja wawe professional, tumekuwa tukiona wachezaji wengi wa timu za taifa hususan under 17 na under 20 wamekuwa wakionekana yupo maybe Serengeti Boys, baadaye anaonekana yuko under 20, lakini baadaye anapotea baada ya kuvuka katika nafasi ile ambayo alikuwepo, anapotea kabisa, tofauti na wale ambao walikuwa katika ile timu ya taifa iliyokwenda Gaboni ya Serengeti Boys, wengine hawaonekani wako wapi. Sasa pengine wewe ni miongoni mwa makocha ambao mnaandaa sana wachezaji, hii inakaaje katika wachezaji ambao wanakuwa wanaandaliwa wakiwa Serengeti Boys, wanaandaliwa wakiwa under 20, lakini baadaye wanapotea?
Nadhani kwa upande wangu niseme kwa upande wangu nisimlaumu mtu, ila nataka niseme mtoto yote ambaye ameonekana kwenye tournament fulani, ukiona umekosa nafasi arudi kwenye kituo chake.
Arudi kwenye kituo chake aendelee, kwa sababu taifa letu lina kasumba kidogo. Mtoto anaweza akatafutwa siku mbili tatu akaonekana, lakini akafanya vizuri, baada ya miaka miwili mtoto akapotea kabisa. Na yeye kwa sababu alishaaminisha kwamba anajua, anapokuwa anakosa nafasi kidogo kule juu, basi anapotea moja kwa moja. Lakini nawashauri wachezaji ambao hao wako kwenye level ya chini au tuseme wenye umri fulani under 20, under 17, ukienda juu ukiona umekosa nafasi, rudi kwenye kituo chako ili consistency yako ibakie pale pale, watakutafuta tena.
Okay, kwa hiyo wachezaji wanashauriwa, mwalimu amewashauri wachezaji kwamba ukiona nafasi yako ni ngumu huko uliko, basi unashauriwa urudi katika kituo chako, kwa maana ya academy ambayo imeendelea kukukuza. Mwalimu, binafsi yako sasa, ukiangalia nafasi yako katika soka la wanawake mpaka sasa, bila shaka una wachezaji wa kike hapa.
Wachezaji wa kike wapo, na wale ambao nilikuwa nao mwaka jana, unajua nimeingia kwenye timu ya wanawake ya Ilala, almost walikuwa wanabakia kama wana mechi 7 hivi. Ile timu raundi ya kwanza ilifanya vibaya sana, nadhani raundi nzima ya kwanza walikuwa wameshinda mechi moja tu. Kwa kidogo nilivyoikutia wamebakiza kama mechi kama 7 hivi. Nilivyoingia nikasaidia kusiga kulingana na uwezo wangu, tukashinda mechi 3 zikatuwezesha kupata karibu point karibu 15 hivi. Tukafikia pale tulipofikia, lakini wale watoto ambao walikuwa na mimi mwaka jana wengi nimejaribu kuwatafutia ili mwaka huu, kwa sababu timu yao imeshuka, mwaka huu wasikae bila mpira, bila kucheza mpira. Kuna wawili nimewapeleka Alliance, kuna watatu wataenda Tiger, na kuna wengine wameenda Zanzibar kwa njia nyingine, lakini wengi wao bado mwaka huu watacheza mpira. Kwa hiyo kama watabakia vizuri, timu yao ikirudi mwakani, basi watarudi kwenye mpira.
Tumewaona Simba Queens wamechukua ubingwa wa CECAFA kwa maana ya CAF Champions League CECAFA Zone Qualify. Wewe ni mwalimu pia ambaye unafundisha timu za wanawake, unafundisha wachezaji wa kike. Unaliona wapi soka la wanawake kupitia kitu ambacho wamekifanya Simba Queens?
Kwa afya ya mpira wetu, Simba wanastahili kupongezwa sana. Kwa afya ya mpira wetu, Simba wamefanya kitu kikubwa sana. Hii program nadhani imeanzishwa inafanyika kwa mara ya pili kwa Afrika, na mwaka huu imeamua kufanyika kwetu, na wametuonyesha kwamba kombe hapa Tanzania haliwezi kaondoka, na wamelibakisha hapa na wamepata tiketi ya kwenda kucheza yale mashindano. Kwa hiyo cha kusema kwamba TFF washike mkono serikali, washike mkono Simba ili wakafanye vizuri pale wanapoenda, ili ikiwezekana hata ile kombe la Afrika lenyewe waje nalo hapa.
Nadhani nikushukuru sana kwa muda wako mwalimu.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni mwalimu Lameki Haule ambaye ni mwalimu wa kituo cha Wakala Msomi, na hapo nyuma unaowaona ni wachezaji wa Wakala Msomi under 17, ingawa leo kidogo wapo kwa uchache. Hii ni kutokana na kuwa sijajua ni kwa nini, lakini leo wapo kwa uchache. Hello, kama ilivyo ada, tupo Tabata Segerea, kituo kinaitwa kwa Bibi. Mimi naitwa Salvatore na hii ni Laxy TV. Nyuma ya kamera ni James Town. Niko na mchezaji wa kike ambaye yupo pia katika kituo hiki cha Wakala Msomi ambaye anasimamiwa na mwalimu Lamek Haule. Huyu anaitwa Abigail. Kwa nini Abigail? Kwa nini Abigail?
Wamechagua jina Biblia ili wamenichagulia jina Biblia ili niwe na busara kama mke wa Mfalme Daudi, Abigail.
Okay, Abigail, ni kitu gani hasa ambacho kilikuvutia mpaka ikapelekea kucheza mpira wa miguu?
Napenda mpira kwanza, inasaidia kupunguza stresi hata za masomo, alafu na pia inachangamsha mwili na pia inaongeza afya.
Umesema umegusia stress hata za masomo pia, ina maana unasoma eh? Unasoma uko hatua gani sasa?
Nipo kidato cha sita kwa sasa ndo nimeingia.
Inakupa wakati gani au unajaribu vipi ku maintain kwamba unasoma na unacheza?
Mazoezi kwa vile hapa inakuwaga muda mchana, nikipataga nafasi nakuja hapa au nasubiria hadi muda wa likizo ndo nakuja kwenye mazoezi.
Ni mchezaji gani wa kike ambaye anakuvutia sana the way jinsi anavyocheza, uchezaji wake, muonekano na kadhalika? Mchezaji gani wa kike ambaye anakuvutia jinsi anavyocheza na muonekano pia? Wachezaji ni wengi, kuna Aisha Masaka, kuna Opa Clement, kina Clara Luvanga.
Yule aliyeshinda mchezaji bora, yule mchezaji wa Simba Clara.
I mean wa Yanga ni Clara Luvanga, alishinda mchezaji bora ni Vivian Corazon Mkenya.
Oh.
Okay, unaweza vipi kuwa na muonekano sahihi kama tofauti na wachezaji wengi wa kike wanakuwa wanaona labda wanapocheza mpira wa miguu wanatakiwa kuwa na muonekano wa kiume. Wewe unaweza vipi kucheza mpira wa miguu na bado una muonekano wa kike?
Inategemea sana sana na wazazi. Wazazi wakilazimisha mavazi fulani. Kwa hiyo mimi wazazi wangu wanalazimisha kuvaa kike kike. Ila inategemea na mtu mwenyewe na wazazi wake sana sana.
Abigail, ndoto yako hasa ni ipi katika mpira wa miguu?
Kuishi nini, kuitambulisha Tanzania huko kwenye michezo ya FIFA World Cup, nije kufikia hatua hiyo mbeleni.
Na unasoma shule gani?
Academic International Secondary School.
Inapatikana wapi?
Mikocheni B.
Mikocheni B. Abigail, nadhani nikushukuru kwa muda wako mzuri na nikutakie mazoezi mema. Karibu sana kutazama Laxy TV.
Asante.
Bana, huyo ni mwanadada Abigail ambaye yupo katika kituo hiki cha Wakala Msomi. Huyu ni mchezaji chipukizi ambaye anakuja na amesema ndoto yake kubwa ni baadaye kuja kuitambulisha Tanzania katika anga za kimataifa, kama ilivyokuwa kwa Aisha Masaka ambaye anacheza katika klabu ya BK Hacken ya nchini Sweden. Lakini pia tunamuona Juliet Singano ambaye ametoka Simba Queens na sasa anakipiga katika klabu ya Juarez FC ya nchini Mexico. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko kutoka Laxy TV. Nyuma ya kamera ni James Town. Kutoka hapa Tabata Segerea kwa bibi, hatuna la ziada.
Majirani!